Assalamu alaikum guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya vipenzi vyangu. Kwa majina naitwa Madam T, najishughulisha na swala zima la fashion and design. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu nzuri kila tunapokuwa tuna upload video. Watu wengi sana walikuwa na comment wanasema kwamba kwa nini TZ Fashion hamweki mishono ya stara, lakini hii ni kutokana ya vile mwenendo wa fashion unavyoenda. Lakini siku ya leo nimeweza kuweka mishono mizuri sana ya stara, lakini pia vitambaa vyake ni vizuri. Kwa hiyo guys, twende pamoja kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho, tuone mishono mizuri ya stara, vitambaa quality, vitambaa original kabisa, vitambaa vizuri, vitambaa classic. Vitambaa hivi ndio vitambaa vipya kabisa ambavyo vimeweza kutoka. Kwa hiyo twende pamoja kuangalia mishono hii mwanzo hadi mwisho, tutaweza kujionea mishono mbalimbali ya heshima pamoja na stara. Lakini pia tusisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki kwa mshono wote utakao kuwa umeupenda. Kwa wale ambao wanahitaji kutangaziwa na TZ Fashion, karibuni sana tutangazie biashara zenu kwenye namba 0685114094. Lakini pia katika mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kwa jina la TZ_fashion, kasoro Facebook peke yake utaweza kuandika jina la Latifa Isa. Kwa hiyo vipenzi vyangu, karibuni sana tuangalie vitambaa hivi. Vitambaa ni vizuri na vitambaa ni vipya. Jamani guys, TZ Fashion sijawahi kufeli katika kuonyesha vitambaa, sijawahi kufeli mishono ya stara au ya heshima au vitenge na aina zozote zile za mishono, sijawahi kufeli. Mishono ambayo naiweka hapa yote ni quality. Mishono ambayo naiweka hapa ni mipya guys. Kwa hiyo kama unahitaji mishono mpya, karibu sana hapa TZ Fashion. Angalia, hakikisha tu unaangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Usisahau tu kuweka vikopakopa vingi hapo katika komenti yako au vimotomoto, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako au ushauri. TZ Fashion tuweke kitu gani, tuandae kitu gani, unahitaji kitu gani, unaweza ukaandika, kwa sababu tunapokea pia maoni na ushauri yako. Kwa mshono mwingine ambao utakao kuwa unauhitaji TZ Fashion hatuja kuwekea, unaweza ukacomment pia hapo unahitaji mshono wa aina gani, na sisi moja kwa moja tutaweza kukuwekea mshono huu ambao utakao kuwa unautaka. Mchakato jamani guys bado unaendelea. Zile rangi tatu ambazo zimeweza kuingia katika top 3, rangi nyeupe, rangi ya pinki pamoja na rangi nyekundu. Hizo ndio ambazo zimeweza kuingia katika top 3 yetu ya mwezi. Kwa hiyo comment hapo rangi gani kwako ni nzuri, ili mwisho wa mwezi tujue kabisa rangi hii imeweza kushika namba 1. Kwa faida ya wageni ambao ni mara yao ya kwanza kuingia katika channel yetu ya TZ Fashion, tunakuwa na program ya kuweza kupiga kura rangi tatu zinazokuwa zinaingia katika top 3 kwa mwezi. Kama mwezi uliopita tulikuwa na rangi ya tatu, tulikuwa na rangi ya manjano, tulikuwa na rangi ya purple pamoja na rangi ya maroon. Lakini rangi ambayo imeweza kushikiliwa na rangi zote hizo zilikuwa ni rangi ya njano. Lakini pia tuliona katika harusi ya Eliud ilikuwa ni dress code. Kwa hiyo hapa tunaendelea na mchakato wetu wa pili au programu yetu ya pili ya kuweza kuchagua rangi, na rangi hizo ambazo zimeingia ni rangi tatu ambazo ni rangi ya pinki, nyekundu pamoja na rangi nyeupe, ndizo ambazo zimeweza kuingia katika top 3. Kwa hiyo hapo niandikie comment, niambie kwamba aina gani ya rangi hapo unaipenda, ili mwisho wa mwezi tuweze kujua kabisa kwamba hii rangi ndio rangi ambayo inafaa kwenye dress code. Kwa hiyo mambo yanabadilika guys, kila siku vitu vinatoka vipya. Kwa hiyo utakapokuwa TZ Fashion utajifunza mambo mengi sana, utakuwa unajionea vitu vingi sana, vitu quality, lakini pia mishono ya kisasa, mishono bora, lakini pia kupata nafasi ya kujua kabisa kwamba kila mwezi rangi gani inakuwa inaingia katika top 3, yani rangi gani inakuwa ni imeshika namba 1. Na hiyo rangi mara nyingi huwa inavaliwa katika dress code kwa sababu mambo ni mengi, kuna usiku wa chai, kuna wedding mbalimbali, events.
Mbalimbali. Unakuta mtu anashindwa kutafuta dress code, aweke dress code ya rangi gani, kutokana hawezi kujua ni rangi gani ambayo kwa sasa hivi ina kiki. Kwa sababu tunachokifanya guys, tunatafuta ile mishono ambayo ina kiki. Kwa hiyo mishono ambayo ina kiki na sisi ndio ambayo mishono tunaileta hapa. Hatuwezi kuleta mishono ambayo tayari imeshapita toleo la tatu, toleo la nne huko imeshapita. Kwa hiyo tunaleta vitu ambavyo viko amazing, vitu ambavyo vinatoka ndivyo ambavyo tunavileta hapa. Kwa hiyo natumaini katika video hii utaweza kujionea mishono mizuri ya vitambaa quality. Hivi vitambaa guys ni vipya, sio kwamba ni vitambaa vya zamani. Guys, ni toleo jipya, na kama nilivyowaambieni, kuna siku nilishai kuzungumza hapa nikasema kwamba mishono itakapokuwa inatoka, tunaona mishono mingi sana ya vitambaa au mishono mingi sana ya vitenge, lakini siku mishono ambayo mtakao kuwa mnaitaka ikitoka, inatoka na moto sana. Yaani inatoka na vitu vizuri, inatoka na mambo mazuri sana. Kwa hiyo nilisema hivyo, na kweli bwana, mnaona wenyewe kwa wale ambao wanatufuatilia, mnaona guys, mambo haya ni moto. Yaani vitambaa vimekuja kama vile sijui niseme kwa fujo sana. Kwa hiyo vitambaa ni vizuri, vimetoka vitambaa vya aina tofauti tofauti, ni vizuri, ni vizuri sana. Kwa hiyo guys, hakikisha una comment kile ambacho unakitaka, kwa sababu nikipata comment za watu wengi ambao wanahitaji, basi na mimi naenda kutafuta, yani na mimi naenda kuangalia mishono sasa ile ambayo mnaitaka ili niwaletee. Na mimi ninachokifanya sio kwamba naleta tu mishono, hapana. Naangalia na tasnia nzima ya mishono au mitindo inavyoenda. Kwa hiyo comment zikiwa nyingi, najua kabisa kwamba vipenzi vyangu wanahitaji mishono hii, basi na mimi najitahidi sana kuweza kutafuta mishono hiyo na kuweza kuwaleteeni hapa. Kwa hiyo natumaini kabisa vitu ambavyo naviweka mnafurahia na mnaenjoy sana. Na mishono ambayo nimeiweka leo ni mishono ya vitambaa, lakini ni mishono mizuri, ni mishono quality, ni mishono ambayo ukivaa kama unapenda nguo za stara utapendeza sana na utafurahia sana. Nimeweza kuweka mpaka mabaibui yenye rangi tofauti tofauti, lakini pia kuna madera nimeweka hapa na nimeweka aina tofauti tofauti za rangi quality kabisa za kisasa. Guys, mimi napenda kutoa shukrani zangu kwa wote ambao vipenzi vyangu wote ambao wananifuatilia, wananisupport. Nashukuru sana, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Mimi nina kazi kubwa sana na nyie. Nyie kazi yenu ni moja tu, lakini mimi nina kazi kubwa sana na nyie. Mimi kazi yangu ni kuweza kutafuta mishono mizuri na niweze kuwaleteeni hapa ili muweze kufurahi na kuenjoy. Kwa hiyo nina kazi kubwa sana ya kufanya. Nina kazi kubwa sana ya kufanya. Endapo tu mtakuwa mna comment kutaka kile kitu ambacho mtakachokuwa mnakitaka. Kwa hiyo kitu ambacho mtakachokuwa mnakitaka, wewe just comment hapo niambie unataka kitu cha aina gani, ili mimi niweze niende nikaandae video nzuri kabisa ili niweze kuwaletea. Mwezi wa 9 nilisema kwamba mwezi wa 9 umekuja na balaa. Na balaa jamani guys, mnaliona. Balaa mnaliona, mambo mnayaona, ni mazuri, mambo ni pambe. Hivyo guys, mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakieni siku njema. Bye.